Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Social media ni fursa. Fursa ukiitumia vizuri, inamaanisha ukitumia vizuri social media, basi moja kwa moja utapata matunda makubwa sana. Na moja kati ya watu ambao wametumia vizuri social media mpaka sasa hivi, ukiangalia alipotoka mpaka alipo sasa hivi, ni Sister Fey. Rick Media tumemtafuta leo Sister Fey kwa sababu ana kitu kikubwa sana na jambo kubwa sana ambalo angependa pia kushare na mashabiki wake. Sister Fey, mambo vipi?
Safi mambo.
Fresh, uko poa?
Yeah, niko poa.
Hongera sana kwanza kwa kuwa na saluni kubwa sana.
Asante sana.
So far mimi ningependa kwanza unioneshe mazingira ya studio ya saluni yako.
New Million Hair.
Ya New Million Hair. Penda
Hapa ni reception. Hapa kama wanavyopaona na receptionist wangu ile pale. Sawa. Ukiingia tu hapo unakaa hapo unaulizwa na nini na nini hivyo ndio unaenda unapelekwa.
yeah.
Eneo kwanza hili. Umeliona reception?
Naona kuna product nini, naona kuna nywele, ma weaving manini.
Nywele kama Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
So far mimi ningependa kwanza kufahamu idea ya Million Hairs imetoka wapi kwanza? Kwa nini isiwe kingine?
Kwanza hili jina ni la mtu, mimi nimelivua. Kuna mtu ambaye alikuwa anafanya miaka mingi, lakini pia alipoteza kwanza maisha, mtu wa kwanza akaja akachukua wa pili. Huyu wa pili nafikiri ameshindwa tu kutokana na hali ya uchumi. Baada ya kushindwa, mimi nilikuja hapa kwa mara ya kwanza kama kuja kuitangaza hii saloni. Yes, lakini baadaye tunakuja kupata taarifa kwamba inataifishwa.
Inataifishwa.
Yes, nikaona okay, basi sawa, kama inataifishwa sio mbaya sana, tuangalie nini kinafuata. Alhamdulillah, siku yake leo na mimi nimekuwa mmiliki.
Kama shilingi ngapi vimekutoka Sister Fey?
Kwa haraka haraka si chini ya milioni 70.
Milioni?
70.
Sister Fey. Ni hela nyingi sana unajua, sio hela ndogo.
Vitu vilivyokuwa humu kwenye saloni.
Yeah, I can see kwa sababu hivi viti vya saloon.
Hii ni kama pati gazeti. Twende kuangalia vitu zaidi. Unaona hizi dryer, umeshaziona wapi tena kwenye saloni nyingine? Wapi umeona?
Amna, pengine ndo maana imeitwa Million Hair.
Ili jina alilita na ndio maana hata sitaki kulibadilisha. Though watu wananiambia niweke kidogo hapo kajina kangu, lakini naona niweke tu hivyo hivyo. Maana mavitu ya humu ni ya gharama sana. Kwa hiyo napenda tu na mimi kutumia hiyo hiyo. Mwenyewe alikuwa anatumia Million Hair Salon. Kwa hiyo mimi nimeweka new, nimeongeza tu hiyo mpya, yani New Million Salon ya.
Umesema kwamba umetumia zaidi ya milioni 70, si ndio? Watu wanapenda kufahamu milioni 70 imetokana na kazi gani haswa Sister Fey?
Sister Fey ni mfanyakazi. Mimi si nilikuwa nafanya kazi au mlikuwa mnioni? Mimi nilikuwa niko kazini jamani. Kwa sababu nilikuwa sichei na nyinyi. Mimi ni mfanyakazi. Mimi niko kwenye migodi.
Uko kwenye migodi?
Of course mimi nafanya kazi za migodi pia. So ninakuwaga sisemi sana. Hiki ni chumba cha private kwa ajili ya kucha.
Okay.
Ya, yani inakuwa kama wanahitaji.
VIP.
Yeah, VIP. Unapigwa kiyoyozi humu, tengenezwa kucha, kuna ile kule ya kawaida. Yeah. Kwa hiyo mimi bwana ni mfanya biashara. Behind the scene.
Okay.
Ni mfanya biashara. Ukiachana na mambo ya mitandao si nini nini, mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo biashara zangu nimedunduliza dunduliza 10, 200, 300 hivyo, japokuwa pia siko peke yangu. Katika mafanikio ya mwanamke wanasemaga kuna mwanaume nyuma, lakini sio mwanaume. Mimi kwangu kuna mwanamke nyuma.
Ambaye ni nani sasa huyo?
Huyo ni tuko partner sasa, ameni boost kidogo, maana mimi nilikuwa kama na 60 hivi.
Okay.
Yeye akaniongezea hapo 10, kwa hiyo lazima nimpe heshima yake kidogo.
Okay.
Yes, huyo anaitwa Dida. Yeah.
Dida mtangazaji yo?
Dida Entertainment. No, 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 no. Dida yule ambaye tumeanzisha hii mambo ya single mothers na nini. Kama mliona juzi kati nilikuwa na hizo pirika za single mama, tukawaweka, tukafungua kama hivyo kikundi na nini. Yes. Pale hivi ni sehemu ya kusafishiwa kucha, lakini huku unafanyiwa massage. Hichi kiti ni cha massage, kiti maalum kabisa. Ukikaa pale kuna kitu kinakumassage mgongoni, yeah, automatically unawashiwa tu.
Yaani hiyo automatic.
Unaingiza miguu yako humo, unatengenezwa, anakutengeneza, anakaa hapa. Hapo anawekewa kinywaji. Mteja wangu hapa akifika anakunywa wine, kuna soda, hiyo ni kwa ajili ya saluni tu, sio kwamba analipia, no. Anakunywa vinywaji huko anaendelea kuhudumiwa. Yes.
Kwa tungependa kufahamu kwanza Sister Fey, Kwa nini maisha yako uliweka private sana hayo?
Yeah.
Umesema kwamba wewe ni mfanyabiashara. Kwa nini maisha yamekuwa so private hayo uka expose maisha yako mengine?
Wakati mwingine si kila kitu kiwe public, na haswa kitu cha maisha. Yaani ukizungumzia pesa kuna vijicho baba. Hey, hiki na kile ni the same.
Okay.
Ya, huku tunaingia ni sehemu za massage, lakini mmechelewa, vyumba vimejaa.
Kuna wateja. Kuna wateja.
Yes, kwa hiyo mtaona tu vyumba vichache.
Okay.
Vyumba vichache tu kama hiki cha facial. Hiki ndo mtakiona.
Beni, waoneshe kwanza watu waone. Unajua huu uwekezaji sio kitoto, najua kweli milioni 70 hapo ukisema ni halali.
Tena ndo kwa hivyo tu nimemvua, lakini ingekuwa sijui labda mimi ndo nimekuja kumwambia naiomba, we singekuwa hiyo. Umeona hii hapa ni stima.
Okay.
Hii inakuwa ni kama tu half, lakini kuna stima ya mwili mzima mpaka.
Hii kazi yake nini? Kuna mtu po Kimbiji yuko afahamu, najua Sister Fey.
Ngoja nikwambie, hii tunakufanyia kwanza massage. Sawa.
Okay.
Ukishafanyiwa massage, lakini pia unafanyiwa facial usoni.
Okay.
Ukishafanyiwa hivyo tunakuweka humu huo mwili kama umeshafanyiwa massage kidogo na nini na nini, unakaa hapa.
Okay.
Yes.
Okay.
Tunawasha ili linakupa mvuke. Hii ni TV.
Okay.
Tunakuwekea muda kama ni lisali moja. Basi huku unaangalia vitu vyako na huku unaendelea kupata hali fulani ya joto ya kutoatoa magamba. Tunasema vua gamba. Kutoka hapo uchafu wote unakuwa umetoka.
No comment. Bana, mambo ni makubwa sana kwenye saluni mpya ya Sister Fey inayofahamika kwa jina la New Million Hair Saloon. Kuna mtu anataka kufika hapa. Rick Media tumefika, lakini kuna mtu mwingine hapa fahamu. Akitaka kufika hapa Sister Fey anaweza kufika vipi?
Hapa kwanza unaweza ukanipigia. Kwanza tuko Mikocheni. Mikocheni, hii ni Mikocheni, hapo ni kituo kwa Mwalimu Nyerere. Ukishafika tu hapo mpaka bodaboda au mpaka watoto wanajua hii saluni.
Okay.
Kama nilivyokuambia ni ya muda, mimi nimeivua tu. Kwa hiyo watu wengi wanaifahamu, lakini si hivyo tu, kuna simu wanazitoa hapo na posti, lakini hata hapa pia nitawatajia 0711 71 72 73. Ukinipigia napokea mwenyewe. Hichi hapa.
Wewe mwenyewe.
Hichi hapa kisimu.
Kwa ajili ya wateja.
Ya kwa ajili ya wateja.
Usumbufu kwako wagi mwingi sana.
Mpaka saa 10 za usiku changamoto. Mpaka saa 10 za usiku.
Vipi shemeji ya mind kweli?
Tuendelee kuona. Pia cha massage.
Cha massage pia.
Ya hii massage single. Yes.
Huko ndo kuna mteja.
Huku sio kuna mteja, hiki ni choo.
Okay.
Ukishafanya massage unaingia kukoga, unabadilisha nguo zako kama uko vipi, safi, unatoka.
Okay.
Chenye mteja ni chapo ambacho kiko double, ni chumba ambacho special kabisa.
Okay.
Hivi hapa ambapo anakaa mke na mume, dada na kaka, mama na mtoto.
Okay.
Kuna vitanda viwili, lakini huko kuna sauna.
Sawa.
Nafikiri unaijua sauna. Yeah. Umo, yani umo mngekipata kwa chumba nafikiri mnge enjoy zaidi. Lakini pia tuna private makeup. Unafanya nini huko?
Taangalia hiyo.
Sogea kwanza kidogo, unafanya nini huko?
Taangalia hiyo.
Kuna private makeup hapa.
Hiyo nani?
Yaani mtu ambaye hataki kufanyiwa makeup kule, tunamfanyia hapa.
Okay. Hii ni VIP nayo.
Ya VIP na yenyewe. Anakaa humo, ana enjoy yuko peke yake, au kama atakuwa na rafiki yake anakaa pale, atakaa hapa tunamfanyia. And then
Hongera sana Sister Fey. Unajua kwa kiasi fulani inanipa uoga juu ya bei za saluni hii. Kwa kile ambacho umenionyesha.
hamna bwana.
Tuambiane Sister Fey, upande wa bei uko vipi?
Upande wa bei wa kawaida sana. Sana tu, japokuwa ndio kuna ongezeko, sio kama mtaani. Ya, kwa sababu mtaani mtu kazoea labda kunyoa shilingi 2000, 3000, 5000, lakini hapo atakuja kunyoa kwa 15 ama 20, ama kuna siku na huwa natoa ofa pia unaweza kunyoa kwa 10,000.
Okay.
Lakini pia massage mwili mzima unaweza kufanywa kwa 120,000, lakini pia naweza nikakupunguzia. Sauna, yani tunapunguzia. Unajua mimi mwenyewe vile vile nimetoka Uswahilini, so I know. Kwa hiyo kila Mtanzania ata afford. Wateja wengi ni yao Wahindi na nini na nini, lakini ninachokihitaji sasa Watanzania wote waweze, maana wanatamani kuja hapa, lakini pia kama ulivyouliza wewe, bei jamani, ya kila mtu akipiga fei kweli nitaweza. Nywele tunasuka kila kitu, yani hivyo, lakini najaribu kufanya punguzo la bei
Zile dread unafanya nini?
kila kitu.
Kwa hata ex atakuja hapa.
Nani?
Holy Star, karibu sana.
New Million Hair Salon.
Sawa bwana, nitafanyaje? Kwa hiyo hapa wanakaa hivyo. Hii saluni ya kike na wanaume.
Okay.
Wanaume wananyolewa, wanafanywa massage, wanafanywa scrub, wanawake pia wanasuka, wanafanywa massage, wanafanywa scrub. Yes.
Of course kumekuwa kuna kasumba sana Sister Fey ya kwamba saluni nyingi hasa za sehemu zenye massage kama hivi ambayo ina full package huwa kuna kasumba kwamba kuna imekuwa kama ni madangulo so far. Hii kwako una comment gani? Mtu akisema kwamba sasa hivi sehemu za kufanya massage ni kama dangulo. Najua ushakutana na hiyo skendo pia.
Pengine wapo ambao walishawahi, hata mimi nishawahi kusikiaga hicho kitu, lakini mimi niseme labda hawajitambui. Kwa nini ufanye dangulo? Unajua massage ni kitu fulani ambacho ukifanyiwa una relax. Ukirelax kama si hapa kwetu, ukishafanywa massage labda ukipata usingizi kidogo, tunakupa dakika 10 za kupumzika. Sawa eh? Hii ni professional ndugu yangu, hii international saluni, hatuwezi kuwa dangulo. Madangulo huko ambapo hawajitambui na pengine visaluni vyao vidogo vidogo, pengine labda hawaelewi hata nini wanafanya. Unajua sisi hapa tunafanya vitu international lakini viko sawa. Kwa hiyo kama ulivyoona hapa sasa dangulo itakuwa wapi?
Amna umo kwenye massage, ukishafanywa massage ongeza dola 150 nyingine za.
Hapana, hapa hakuna kwa kweli. Hapa hakuna hicho, kwa sababu kwanza wafanyakazi wangu nawalipa vizuri, lakini mbali ya kuwalipa vizuri kuna misingi ya kazi. Na hata mteja anapofika, kabla hujamweka kwenye kitanda cha massage, lazima uongee naye. Akufanyia massage, lakini utapata labda usingizi, ukilala nitakuacha kwa dakika kadhaa, tutakuja kukuamsha. Yaani kuna vitu lazima mzungumze. So mtoto anakuja anatoka huko anafikiria labda massage nikifika pale basi mimi nitashikwa shikwa tu. Hapa tunakwenda ki international zaidi.
So far hongera sana kwa biashara kubwa kama hii Sister Fey, ni hatua kubwa ambayo umeipiga. Naamini kuna watu watajifunza. Ni mtu ambaye umetumia social media vizuri, japokuwa mara ya kwanza alikutana na changamoto za hapa na pale, lakini sasa hivi Sister Fey umekuwa mtu mwingine, unaitwa boss, unalipa watu mishahara, si ndio? Kama Sister Fey, sehemu ambayo umewekeza biashara ni bei kubwa kama hivi, it means kwamba hata sehemu unaoishi pia ni kubwa, yani gharama yake ni kubwa. Upande wa nyumba uko vipi? Usafiri nini?
Wakati utasema usafiri ninao siku nyingi tu. Nisema sijawahi hata kuwaambiaga. Mnanionaga tunatoka narudi, sijawahi kusema hii ni gari yangu. Usafiri nao muda mrefu, lakini nyumba nitakuja tena, itakuja kama hivi. Yani sitaki kuwaweka watu attention. Unajua mimi sijaweka watu attention eh? That's why hata sijafanya si uzinduzi, sijui nini. Mimi nimetoa tu. Jamani, karibuni saloni kwangu. Kwa hiyo pia nyumba nafikiri mtaisikia.
Kuna tetesi kwamba iko Mbezi.
Acheni umbea jamani. Mtajua kila kitu kinachoendelea.
Utajua. Of course Sister Fey umesema kwamba uwekezaji wa hapa umegharimu zaidi ya milioni 70, asilimia 60 umetoa wewe, lakini 10 katoa mwanamke mwenzako. Tungependa kufahamu shemeji ana asilimia ngapi hapa?
Maskini. Unajua kwa sasa natamani muone Fey OG. Sitaki tena masiara. Ukweli ni kwamba ni jasho langu. Ni jasho langu kwa maana nimekuwa nikipambana miaka mingi, nimekuwa nikiekeza miaka mingi. Siwezi kusema kama niliwahi kuwa naye alitoa chochote, lakini pengine labda katika mawazo, katika kunivumilia ni mchango wake, lakini hakutoa asilimia yoyote ya pesa.
Umetumia sana pasti kwamba hakutoa. Je, sasa hivi hayupo?
Yes, unajua ni kama na miaka 4 tumeishi, lakini hapa kama miezi 3 hivi ama miwili, mitatu au miwili tumetalafiana kidogo.
Okay.
Yes, lakini na imani tunaweza labda tunaweza tukawa sawa, kwa sababu wasipendi kubadilisha, yani sipendi kuongeza idadi, unajua eh? Na niko naye muda mrefu, miaka mingi, kwa hiyo na mheshimu.
Unasema ulikuwa naye muda mrefu, miaka mingi sana mlikuwa naye. By that time uko na Holy Star ambaye tutafika huko kwa Holy Star zaidi. Aliridhia ile maisha ambayo ulikuwa unaishi naye?
Holy Star ilikuwa ni editing tu.
Sawa. Je, yeye ni editing hiyo? Kwa hiyo hata shemeji alikubali hiyo editing. Hakukupeleka, hakuenda polisi.
Ilikuwa ngumu kukubali kwamba ile ni editing. Ilikuwa ngumu sana, lakini ajue kwamba Tanzania kuna vipaji.
Kwa hiyo Sister Fey maisha zaidi ya miezi 3 ni editing.
Stop, fanyia hivyo Sister Fey.
Mimi nakwambia jamani, ilikuwa ni editing kwa sababu we acha kabisa. Tanzania.
Hata hii interview ni editing. Hii interview ni editing.
Sasa mimi nahisi
Sikuwa na Sister Fey.
kabisa inawezekana kwa sababu bwana kuna vipaji Tanzania.
Okay.
Kuna vipaji. Editing tu. By the way, ilikuwa ni kick lakini mimi naweza kusema ni editing tu. Yeah, maisha.
Sister Fey, sasa hivi umebadilika as you said mwenyewe kwamba maisha yako sasa hivi umeamua kuwa loyal, kuendelea na maisha safi, si ndio? Ukaomba radhi watu kama umekosea kwa namna moja ama nyingine ambao ulikuwa unaishi nao kwa kipindi cha nyuma, stuff like that. Imekuchukua muda gani Sister Fey mpaka kubadilika hivi? Ulitafakari nini haswa ndani ya moyo wako ukaona kwamba now I have to change?
Actually mimi nimebadilika, yani actually mimi sijawahi kubadilika kwa mbaya. Yani mimi siku zote ni sema tu watu jinsi walikuwa wakiniangalia. Sasa kwa hiyo nilisema sorry kwa sababu ya mitazamo yao. Lakini mimi kama Fey sijawahi kuwa tofauti. Ila utofauti ulikuja pale nilipokuwa labda nikishiriki sana hizo social media, sijui social media hizo na kuposti vitu ambavyo maybe watu hawakuwa wanavipenda. Lakini kwangu mimi ilikuwa kuwatoa watu stress, lakini pia napata hela, yani wao walikuwa wajui. Lakini sio hela, tunapata marafiki. Yani natamani kuwaongelea watu fulani ila siwezi kuwaongelea pia, maana kuna watu kuwaongelea pia hawataki. Yani nilipata marafiki leo hii kama Fey nikienda Australia leo hii nikadondoka pale ama Marekani, yani kila mtu Fey anamfahamu. Kwa hiyo kile kitu mimi kimeniletea impact kubwa sana. Lakini kwa Tanzania hawakupenda, baadhi walipenda. Nafikiri mliona nilipata misukosuko fulani mpaka polisi nilikwenda. Hii ni Tanzania yetu, Uafrika wetu, na Afrika hatuwezi kubadilika kwa sababu ndio hivyo. Uafrika utabaki kuwa Uafrika, kwamba mwanamke wa Kiafrika anataka kuishi hivi, anatakiwa afanye hivi, basi sawa, inabidi tukubaliane na hayo. Kwa hiyo sasa inafika mahali unaangalia, okay, nimewakosea kwa mitazamo yao, basi sawa. Unajua anayeomba Mungu ni msamaha, anayeomba msamaha ni Mungu, sio binadamu. Mungu peke yake ndo anayeweza kumsamehe binadamu. Kwa hiyo mimi Mungu wangu najua mwenyewe jinsi gani namlilia. Na pengine mpaka kufikia hapa ni yeye Mungu, sio binadamu. Kwa sababu ukiangalia binadamu hakunaga hata siku moja nilisifiwa. Sasa binadamu labda anayekudhihaki, anayekudharau, nazungumzia Afrika, sizungumzii nje. Unajua Watanzania wanaoishi nje wamebadilika, yani wameshakuwa na zile tabia za wale wa kule, kwa wanaona vitu fulani amazing. Unajua, kwa hivyo mimi naweza kusema nilisema sorry kutokana na mitazamo yao, lakini sikustahili kuwaambia samahani kwa sababu wao sio Mungu. Mungu peke yake anastahili kuambiwa samahani. Na naweza kusema sijai kumkosea Mungu. Na kama nimemkosea basi da, mimi na wao pengine wao wana makosa zaidi kuliko mimi, because I know maisha yangu nayaishi, nayajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi na Mungu tunajua mimi naishi vipi. Yes.
Maisha ya Sister Fey wakati yupo na Holy Star katika wall unaoita kwamba ni kiki, yalikupatia vitu vingi sana ikiwemo ubalozi, matangazo mbalimbali ulipata kupitia yes.
Yes. Yes.
Asilimia ngapi ya maisha yako ya mafanikio ambayo umepata sasa hivi yanachangiwa na ile kiki?
Kwenye ile kiki kilicho ni, naweza kusema nilichokipata zaidi ni umaarufu. Yes, naweza kusema nimempa umaarufu lakini yeye pia amenipa zaidi. Unajua, ilikuwa gumzo jamani. Hey, si unajua kama nilifanya vitu vingi sana. Nilikaa, si nikafunda wali, si nilikatika mauno mitandaoni, si nilifanya aina ya utakataka ili mradi tu niwe maarufu. Lakini haukutokea. Bahati nzuri, maskini ya Mungu, mtoto wa watu akaja pale, akaja na nyota yake. Ushanifahamu? Nikaja na public tu, na mimi nikawa public. Kwa hiyo naweza kusema yeye amenipa umaarufu na mimi nimempa umaarufu. Alhamdulillah. Yes.
Holy Star alikuwa analalamika kwamba wewe unasema kwamba haukuwa mpenzi wake. Mimi nakumbuka last time nimekuja kwako ulikuwa unaishi Tabata. Nilikuta upo naye Holy Star, lakini pia kuna baadhi ya clip ulikuwa unazifanya ulikuwa sometimes za kitandani, za wapi, mlikuwa mnalala pamoja au ulikuwa ni kushoot, ukishamaliza kushoot haya kwenu,
Yeah. Yes, tukishamaliza sio kwenda huko, yani tukishamaliza kushuti kila mtu anajua majukumu yake. Kwamba cut, oya basi usiku mwema. Haya, poa poa poa.
unaishi sehemu nyingine na unaishi sehemu nyingine.
Yes.
Sister Fey, unasema kwamba maisha yako na Holy Star yalikuwa ni kiki, hayakuwa kweli, hamkuwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini Holy Star anasema kwamba Ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na yeye na kuna vitu vingi ulikuwa unamfanyia, ulikuwa unambana, ulikuwa unamtreat kama mtoto, yani kama vile ulikuwa wewe unamcommand sana. Yeye anakiri kwamba mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, wewe unakataa. Hii ina maana gani?
Sasa kama yeye anakiri, mwache akiri. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mi bwana, sijui nisemaje. Mi unajua ninachotaka Holystar aseme chochote. Alafu mimi niko ready, niko sawa.
Okay.
Cause mimi ninaweza kusema nimemfanya Holystar mumjue. Sasa tayari ameshajulikana. Mimi natamani aseme chochote. Kuna vitu vingi kasema watu wanachukia. Kwa nini mnachukia? No, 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 no. Tayari ameshakuwa star. Sasa yeye ataweza kumanage, aongee lipi, aache lipi. Kwa hiyo kama amesema alikuwa kwenye mahusiano na mimi, it's okay. Sikasema, basi sawa, mimi nasema sikuwa na yeye. Kwa hiyo sasa hapa mimi nafikiri mchele pumba anaujua Holystar na Fey. Nafikiri kitu kama hiko. Kwa hiyo tuviache sana, nishasema ni done, sitoviongelea tena. Kwa sasa nampa ukumbi yeye aongee chochote. Yaani atukane tu si lolote. Though naambiwa sijui nimpeleke polisi. No, mimi siwezi kumpeleka polisi. Yaani atukane chochote kile, yeye bado atabaki kuwa Holystar, tayari ameshakuwa Holystar, na hata kama yeye atabaki kuwa mtoto wangu, yani nina mapenzi naye, siwezi kumkuta barabarani ameanguka nikamwacha. Yani never. Bado yuko kwenye mikono. Yani natamani, yani nikishaona amekuwa vile nilivyokuwa nataka, hapo nitasema okay, bye. Lakini kwa sasa bado yuko kwangu.
Na mawasiliano yote?
Sijawasiliana naye kipindi hiki, ila kama atapata tatizo lolote, yani nikisikia tu ana tatizo lolote, nitamtafuta.
Okay.
Yes.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi niliwaacha Tabata nilipowapangia, bado wako pale, kodi haijaisha. Kwa hiyo ikisha kodi sasa sijui kama wataendelea kulipa pale au wataenda kulipa sehemu nyingine, I don't know, lakini mwacheni aseme chochote, nawaomba. Yani nyie msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi. Nyinyi chukueni maneno yetu, afu chujeni, angalieni, mtajua nyinyi. Lakini yeye kama yeye Holystar baba, kama nilivyokuambia, ongea chochote.
So far umemiss nini kwa Holystar?
Nimemisi kwa sababu yeye ni mtu fulani hivi. Tulikuwa tukipanga plani, sawa. Mimi walikuwa wananiita mimi master plan. Hey, master plan, leo tunafanya nini? Tunawapelekea nini leo Instagram watu wazingue kidogo. Naambia okay, sasa toka hapa kimbia nje. Ah, siendi. Huko siendi. Naambia hivi wewe uko hapa kwa ajili ya nini? Sasa mimi nikimbie tu kule nje afu tunafanyaje basi? Tufanye humu ndani. Kwa hiyo nimemisi kuna vitu fulani hivi maskini tunavutana vutana kiki ni tufanye nini? Tufanye hiki, sasa sitaki. Tufanye hiki. Basi ilifika mahali tuka tumekubaliana, yani kwamba tumejuana tabia. Najua kabisa huyu sasa hivi ukimwambia hiki ataanza kununa hapa. Haya basi Holystar wote na nini amini top plan. Tunafanyaje leo? Leo tufanya, anakupa kitu cha kawaida. Sasa mimi mtandao naujua, najua. Akinipa hicho na mimi nakataa. Naambia iko sio. Leo mtandaoni hawatocheka, hawatotuangalia, tutafute kingine. Jitahidi. Kwa hiyo nimemisi kuna maisha fulani ya utoto. Unajua Holystar alinirudisha kama utoto hivi. Sawa eh? Kwa tunacheza, tunakimbia, yani ile ukiact hata kwa nusu saa ile, lakini unajiona kama umerefresh. Na mimi nilikuwa na pressure all the time, lakini nimeishi na, maana sio Holystar peke yake, nimeishi na yeye na kakake pia miezi 6. Huwezi kuamini sijawahi kupata pressure. Kwa sababu ile tunacheka muda wote, mara si tumekimbizana huku, mara si tumefanya hiki, okay twendeni, mimi natoka, haya nikirudi, haya. Safi. Maisha mazuri kabisa.
Hapo inanifanya niamini kwamba sasa hivi wanawake wengi inasadikika wanakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanaume wenye umri mdogo kwa sababu ya kutoa stress kama hivyo, kwa sababu wana uwezo kwa control. Sio kauli inawezekana ikawa sawa. Mnakuwa kwenye mahusiano, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana umri mdogo kwa ajili ya kumcontrol. Kuna ukweli wote hapo?
Kwa ajili ya kumcontrol.
Yes, yani ukishakuwa mkubwa afu mfano upo naye ana umri mdogo, unajua kuna ile command inakuwepo kwamba wewe ni mkubwa tayari, yeye ni mdogo, kwamba sasa hivi kuna ongezeko la wanawake kuolewa na kuwa mahusiano na watu ambao wenye umri mdogo.
Mimi nafikiri, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanaume wangu ana miaka 43. Sawa? Amenizidi miaka 10 mwanaume wangu ambaye hata yeye Holystar anamjua na alimkuta, yani hivyo. Sasa yeye kama yeye Mimi naweza kusema si kwa sababu labda ukubwa wake, lakini pia mimi na heshima. Ile heshima niliyokuwa nikionyesha kwa Holy Star, kuwaonyesheni Instagram, ndio heshima yangu kwa mwanamume wangu kabisa. Ile wimbi la kuongezeka au vijana si kwa wamama, pengine wa baba wameshindwa majukumu yao. Sasa wajitafakari upya. Lakini pia wababa sasa hivi wanachukua watoto wadogo. Sasa kama wanachukua watoto wadogo, wamama waende wapi? Na wenyewe waende kwa watoto wadogo. Si umeona hiyo? Unapo wewe mtu mzima unapoenda kumchukua msichana mdogo, let's say una miaka 60 huko 70, umenichukua labda mimi. Sasa mwenye umri wangu anamchukua nani? Aenda kumchukua mama. Kwa hiyo sasa tusiseme ongezeko la wanawake tu, tuseme na ongezeko la wanaume. Tuseme tu wanaume ndio hivyo, hawajulikanaje kwamba wao ni wahuni, wao wanaonekanaga ni sawa tu kwa sababu ni wanaume, wao chapa ilale. Ila mwanaume ndio anasababisha mwanamke awe na mwanamume mdogo. Kwa sababu yeye anakwenda kwa mwanamke mdogo. Mwanamume mkubwa anakwenda kwa mwanamke mdogo. Mwanamume mdogo aende wapi? Si kwa mwanamke mkubwa. Yes, kwa hiyo ni hivyo.
Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii sasa hivi wanaitumia vibaya. Wengine wanatukana, wanafanya drama ambazo wanaamini kwamba nikifanya kama Sister hazina faida. Nikifanya kama Sister Fey au nikizidi ya Sister Fey basi na mimi nitafanya vizuri zaidi ya Sister Fey. Unaweza kumshauri nini kijana kama huyo?
Kila mtu abuni kitu chake. Unajua, mimi niliparanganyika, lakini baadaye nikaja nikatulia. Nilipokuja kutulia nikasema hapa nafanya nini? Wakati najiuliza nafanya nini, Mungu aliniletea Holy Star. Yes, aliletwa nyumbani kwangu. Anataka kiki. Nikamwambia kiki ya nini? Ya mapenzi. Akasema Mungu wangu Yerewi, mbona ni mdogo hivi? Una umri gani? Miaka alonitajia. Nikaona okay, serikali haiwezi kunifunga. Nikamwambia sawa. Nilipoangalia ule mwili wake nikasema huu mwili nikiutambulisha huu, waandishi wa habari wote wa kwangu. Na ni ndoto yangu ya kwanza ilikuwa hiyo, nipate waandishi wa habari wote wanikimbilie. Nimefanikiwa, ndoto yangu imetimia. Kwa sasa niko sawa. Yaani waandishi wa habari walikuwa wananikimbilia, wewe mwenyewe ulikuwa unakimbia kama nani, unakumbuka?
Hamna somo mimi. Niache kwanza.
Nikuache kidogo. Lakini nilikuwa nikifika kwenye event yoyote, waandishi wa habari wote utafikiri labda Fey nimefanya kitu gani maskini. Kumbe Holy Star. Kwa hiyo I say yeah, kitu fulani kilikuwa amazing.
Nyota ilikuwa imewaka kwa All Star.
Kwa hiyo hao wanaofanya hayo makiki waangalie. Lakini pia serikali sasa hivi sio ya mchezo. Sio serikali ya Kikwete wala serikali ya Mkapa wala serikali ya Mwinyi. Hii ni serikali ya Magufuli. Sawa? Yule yuko hivi.
Inawashwa.
Hiki kitu nilichokuwa nakifanya labda mimi na Holy Star, pengine ingekuwa serikali nyingine. Ingekuwa serikali nyingine January. Wanataka kuniuza, ulikuwa wapi? Wanataka kuniuza, ulikuwa wapi? Okay, umeelewa? Ingekuwa ni labda serikali nyingine, pengine kungekuwa hamna tatizo lolote. Lakini pia hakunaga kitu kizuri ambacho hakina mikwamo mikwamo. Sawa eh? Ila wafanye kiki zenye maana, kiki za kuwaletea faida. Fei leo najulikana nchi, yani najulikana duniani. Sasa watafakari wenyewe.
Chezea.
So atukurupuke tu niwe Fei kafanyaje yule, we. Wataenda pabaya, wataangukia pua. Ila pia niko tayari kuwashauri kama kuna mtu ambaye anataka kufanya kitu ajui afanyeje ili afike mahali fulani, awe maarufu, niko tayari kumshauri chochote. Yeah, anaweza akaja akanitafuta akaniambia, nitamshauri.
Sister Fey ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. So far, hivi swala la muziki kwanza liko vipi kwako? So umelipiga chini kabisa au utaendelea nao?
Alafu mimi mziki labda sijui kama wewe ushawahi kukwambia. Mimi mwenzenu mziki sijawahi kuimba mziki kama kazi. Mimi mziki siku zote nilikuwa nikiimba tu kiburudani. All Star alipoingia yeye ni mfanya trap. Nikamwambia basi okay, tutafanya mziki. Kama mliona tulitoa ile wasinichapie. Lakini bado mimi mwenzake akili yangu, mimi najua ni mfanya biashara. Okay, mziki ni biashara pia, ni kazi pia, lakini kuna wanamziki hapa Tanzania jamani. Hivi leo mwenzangu msikie Ruby jinsi anavyoimba, msikie Nandy anavyoimba baba, alafu na Fei tena. Alafu mbali na hivyo wao tayari wana maplomo, mziki plomo, yani asikudanganye mtu. Ujikusanye huko wewe, umpata milioni zako 5, popwala kwenye mziki. Huna plomo. Ah, imeenda hiyo. Imeenda. Ah, utarudi tena. Kwa hiyo mziki ni promo. Sasa unapojifikiria promo ya mziki au uwe na mtu ambaye ana connection. Sasa kumpata huyo mtu mwenye connection ambaye atakwenda tu labda na milioni 1 na wewe ukachomoka, sio kazi ndogo.
Kwa hiyo ni bora sasa sisi wengine tulikuwa tunawekeza zetu na leo tuko kwenye biashara zetu, kwa sababu kila mtu unafanya muziki ili upate hela, sio? Mimi nilitafuta umaarufu ili nifanye biashara zangu vizuri, nimefanikiwa. Leo hapa watu wanakuja mastaa mbalimbali kuja kufanya kazi, kwa hiyo tayari mimi ni star mwenzao, sio? Nimefanikiwa.
Star gani ambaye alikuwa kwanza kuunga mkono?
Kwanza kabisa alikuwa ni Mbasha, tena hata leo pia anakuja maskini Mbasha, lakini pia kuna meneja wake na Wema Sepetu Neema, lakini pia Wema Sepetu mwenyewe muda wote ataingia, napata simu, Fei, tutakuja, tutakuja mama, hivyo. Lakini pia mtangazaji yule Baraka Mpenja anakuja, nafikiri kesho kutwa ameniambia anakuja. Kwa hiyo mastaa wapo, wacheza mpira, yani tayari nimeshajitengenezea kitu fulani. Yes.
I say Fei, unani inspire kwa kiasi fulani kwa ulichokifanya, ni kitu kikubwa sana, wala siwezi kupinga kuhusu hilo. So far mahusiano yako na wasanii wengine yako vipi? Kuna watu wanachukua Fei huyo mtu wa drama tu. Ndio maana hatukuoni Fei ukiwa karibu sana na mastaa, yani maisha yako yapo vyako vyako tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii wa Tanzania wanapendaga kujionyesha wao ni wasafi. Sio, umenielewa? Yaani wao ni wasafi kabisa pure, yani ni malaika kabisa. Kumbe ni bora hata mdogo wangu Gigi akiamua kulipurumusha kwa kalipurumusha. Lakini hao wengine mtu akijifanya msafi sana na wewe tayari umeshajiweka katika hali ya uchafu ili mradi tu upate kitu fulani katika akili yako, yeye hajui. Kwa hiyo unaona yule tayari ashanichukulia mimi mchafu, basi fresh, iko siku atanitafuta tu, kwa sababu ninapokwenda anapajua. Yes.
Sister Fei, kuna siku nilikutana na picha ya Mzee Magari kwenye page yako. Akasema baba yangu sio na nini. Watu hivi uhusiano wako na Mzee Magari uko vipi?
Mzee Magari ni mfanyakazi mwenzangu, lakini pia ni baba kwa umri wake, ni mtoto kwa umri wangu, na ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye kama baba na mtoto, na hata kipindi fulani ilivuma sana kwamba yeye ni babangu mzazi, lakini no, sio babangu mzazi.
Basi mimi nikajua maybe ndio baba kabisa.
No, sio babangu, ila ni babangu katika sanaa, ni babangu katika ukubwa wake, pia ni babangu katika jinsi tulivyokuwa tunashirikiana.
Ulichokifanya Sister Fei naamini ni the same alichokifanya Wema Sepetu. Wema Sepetu amepitia changamoto na yeye hapo. Siku hiyo ulikuwepo kwenye kongamano la waigizaji, ulikuwepo pale Suma JKT Mwenge, ulikuwepo. Wema alitoa ushuhuda wake kwamba mimi nilikuwa hivi lakini sasa hivi nimeamua kubadilika, nimekuwa mtu safi na nini na nini na nini. Kabla ya pale ulishachukua maamuzi ya kuwa jinsi ulivyo sasa hivi, au maneno yake pia yalikuinspire au kuzidi kukupa motisha kwamba I have to change?
Maskini, narudia tena, mimi kila ninachokifanya nakitambua. Labda tu nikwambieni hivyo. Yaani hakuna hata kitu kimoja ambacho sikitambui. Yaani mnapoona zile comment, sijui chizi hilo, lijitu zima, limama zima, lina akili sijui. Mimi yani kwangu hazinipi shida, najitambua. Mimi hakuna hata mtu mmoja alionipeleka vibaya. Sawa, ni mimi mwenyewe nilitengeneza kitu na sasa nimekiacha kitu naendelea na kitu kingine. Kwa hiyo Wema kama Wema kama amekiri kwamba yeye marafiki na nini na nini walimtoa sehemu fulani, kama it's okay. Ila natamani kumwambia kwamba kwanza awe yeye anataka nini? Anataka marafiki? Na je, hao marafiki wampeleke wapi? Si umenielewa? Akishakuwa yeye, Wema wetu anarudi.
Anaweza kuichukua ile nafasi. Kuna watu wanasema kwamba Wema Sepetu ameshapoteza nafasi ya kuwa TZ Sweetheart, sasa hivi Hamissa Mobeto anamkimbiza na maneno kama hayo kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba Wema Sepetu akirudisha nguvu yake kwenye kazi zake ambazo alikuwa anazifanya huko nyuma anaweza kuchukua tena ile nafasi kubwa ambayo watu wanasema kwamba ameipoteza?
Alafu nikwambieni kitu kimoja. Mwenzenu mimi niko tofauti sana. Unajua ukimwangalia Wema ana nyota, tuseme nyota yake iliwaka sana toka hiyo mwaka 2006 Iliwaka sana sana mpaka sasa inawaka. Hamissa Mobeto pia ana nyota yake. Sema katika mafahari wawili hata siku moja huwa kuishi zizi moja ni kazi. Na hapa sasa nakuja kuangalia kwamba wake wa kaka Diamond wana nyota. Unajua wana nyota? Hamisa hajampokonya, ila Wema tu kadrop. Wema akipanda watakuwa hapa, au atapanda zaidi kidogo, ama Hamisa atapanda. Yani hawa wote wako the same. Hamisa ana roho fulani hivi sweet kama ya Wema.
Kama mnaliangalia hilo, nyie angalieni tu. Yani kuna karo fulani hivi sweet karo, yani hata atagombana na mtu labda afu baadaye dada yake hivyo, unajua zile, yani kwamba mioyo yao ni kama haina kinyongo hivi. Wana vinyongo vyao lakini ni kama hawana. Kwa hiyo hawa watu ni kama pacha, naweza kusema. Na ndio maana hata nakumbuka Diamond aliwahi kwenda kwenye shindano la kina Hamissa Mobeto akasema, wow, nimekuta surprise, nimekuta sauti ya Wema huku. Kama mnakikumbuka hicho kitu. Ni alikuwa Hamisa anaongea kama Wema Sepetu. Kipindi hicho Hamisa anagombea, wakati tayari Wema ameshagombea, yuko na Diamond. Sema nimekutana na sauti huku, surprise. Sawa. Kwa hiyo tumekuja kuangalia na angalia, mimi nawapenda. Huwezi kuamini. Nampenda Wema Sepetu, nampenda Hamissa Mobeto. Hawa wote wana nyota fulani hivi, ila Wema alitangulia. Na kila siku wa mwanzo ni wa mwanzo. Sawa eh? Lakini wako sawa. Ila Wema mimi natamani I say ile sweetheart yani na itarudi. Yes, itarudi kwa sababu sasa hivi na imani aliyekuwa naye, unajua Neema huyu meneja wake ni msichana fulani hivi, watu hawajamtambua tu, lakini ni msichana anayejitambua sana na ni mdada ambaye anaweza kumshauri hata mtu mzima. Kutokana na umri wake ni mdogo, lakini anaweza kumshauri mtu mwenye miaka 40 hata 50. Neema ilifika mahali akaona kama Wema akamshindwa hivi, ni kwa sababu tu Wema ana mama yake pia, unajua ana dada zake pia, labda alijiona ngoja kwanza kidogo nikae pembeni. Lakini kama Neema atakaa na Wema, sio kukaa tu chumba kimoja, yani kwamba ile kazi tufanye, yes, kumanage ile kabisa totally, ameingia ile.
Manage full package kabisa.
Wema ana change. Wema sio mtoto, lakini kuna msichana kama Wema, jinsi jina lilivyo kubwa na nini, kuna utoto anakuwa nao, yani kuna kitu, kuna kawaini kanaingia hapo. Sijui umenielewa eh? Kuna kiwaini kinaingia hapo Wema. Amtonielewa.
Kujisahau kidogo hivi au?
Sio kujisahau actually, lakini kuna kawaini unajisinzia, yani unasinzia fulani hivi, hujisahau, unajua kabisa wewe ni Wema na pengine hiki unachokifanya pengine kinaweza kuleta nini nini, lakini mimi ni Wema, nitabaki kwa papa. Kumbe hujui kina madhara kidogo, kinaenda kukufanya kidogo uwe tofauti. Kwa hiyo hivyo na mimi yes, nimeongelea hivyo maskini, nampenda Wema, nampenda na Hamisa pia, wote nawapenda.
Sister Fey, una mtoto?
Nina watoto, sio mtoto.
Kwa nini watoto wako umeweka mbali na social media?
Kwa nini wakae kwenye media?
Tukiangalia Tiffah wa Diamond, Nillan, wale ni brand ambassadors, si ndio? Wana vitu, yani mtoto kuwa star anaweza kutumika pia. Umeshajua faida ya social media wewe.
Yes, nimejua.
Sawa, faida yake umeiona. Kwa nini hutaki watoto wako wawe brand kubwa ambao wanaweza kupata deals kubwa pia?
Katika maisha yangu kuna vitu ninavyo. Mimi nina principles za maisha yangu. Na pengine hamjui, na mkija kujua pia mnaweza kusema Fey, kumbe ni yule mtoto wako, kwa nini ilikuwa vile? Pengine wapo kwenye media, lakini kwangu mimi kuwaweka karibu kusema media ijue kwamba huyu ni mtoto wa Sister Fey.
Lakini wapo na wanafanya vitu vikubwa.
Pengine. I'm not sure. I'm not sure. Ngoja tusubiri kidogo.
Nashukuru kwa muda wako Sister Fey.
Nashukuru pia.
Haya, bana, sisi tumemalizana na Sister Fey. I hope utakuwa umepata exclusive stories kutoka kwa Sister Fey, lakini umezipata kupitia sehemu moja tu, channel moja tu ya Rick Media. Behind the camera alikuwa ni Director Benny, Rick Media in association with CS Image. Ha.